Muda wote na saa yote katika tunu, lakini katika zawadi ile ambayo hata kwa mwenyewe Luhaga Mpina amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamezidi kulisadifu jina la marehemu John Joseph Magufuli kwa yale ambayo ameweza kuyafanya, lakini pia katika zile kumbukizi ambazo kila akikaa akitafakari anazidi kukumbuka yale mengi sana, na ni taarifa ambayo kwa muda huu endapo kama ataendelea katika upambanaji, lakini pia katika utekelezaji katika yale majukumu ambayo amekuwa akipewa na kiongozi mkubwa, lakini pia na hata wa wananchi katika zile kero zao, basi huenda kwa muda wote na saa yote Luhaga Mpina itakuwa nafasi yake pekee sana kuweza kulamba uteuzi mkubwa, na ikiwa ni katika maandalizi ambayo yanazidi kusubiriwa ndani ya uchaguzi kwa mwaka 2025, bila shaka Luhaga Mpina pia ni miongoni mwa mawaziri ambao wanazidi kuja kwa kasi, lakini pia wanafanya utendaji wao mkubwa sana katika chama cha CCM, lakini pia hata katika taifa letu la Tanzania. Lakini credit kubwa sana amezidi kumpa, na kwa nukuu yake kwa Luhaga Mpina ni kwamba still bado anaendelea kumuenzi, lakini pia anaendelea kuishi na zile falsafa, lakini pia na zile ideology ambazo ameweza kuachiwa na marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Yani hili halina shaka, lakini pia halina wasiwasi kwa viongozi wengi sana wameweza kuwa more inspired na marehemu kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya, lakini pia kuweza kuyazingatia kwa msimamo mkubwa na kwa msimamo mkali ambao alijaribu kuweza kuhakikisha kabisa katika kile ambacho alikuwa anakiona ni kiko ndani ya uwezo wa katiba ya nchi ya taifa letu la Tanzania, alikuwa analifanyia haki, lakini pia alikuwa analitekeleza kwa weledi mkubwa, lakini kwa kuweza kufikiri kabla ya kuweza kutenda. Nafikiri kwa hili na kwa taarifa hii kubwa ambayo tuko nayo ndani ya taifa letu, lakini pia ndani ya chama cha CCM, tukutane kwenye ushauri, maoni na kadhalika. Hii ni Hatuboi Media.